It shall be well. Ninaamini itabadilika. Naamini itabadilika.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Chosen Boy KE. Jina langu ni Victor. Habari zinazotufikia hivi sasa ni kana kwamba mwanaharakati Morara Kebaso amepata kutiwa baroni na maafisa wa DCI. Kwa mara hii akionekana kuwa akiulizwa maswali mengi kuhusiana na ghasia na vurumai ambazo zilishuhudiwa pale Bomas of Kenya. Ikifahamika kumekuwa na mjadala wa kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Katika statement ambayo maafisa wa polisi wakimtia mbaroni Morara Kebaso walipata kumwambia anahusika vikali sana na vita ambavyo vilipata kuonekana pale Bomas of Kenya. Ikifahamika siku hiyo Morara Kebaso alipata kupigwa vibaya sana na kuumizwa shingoni na pia kichwani. Siku hiyo kama unakumbuka, kumbukumbu zinakurudisha nyuma vizuri, utakumbuka pia TJ Kajwang' akisikika akisema mpige. Naye Beatrice Elachi alisikika akiwaagiza vijana wake ambao pia kwa hivi sasa wamepata kutambulikana kama paid goons wake Beatrice Elachi, TJ Kajwang' na pia Aladwa. Morara Kebaso hivi sasa anazuiwa Lang'ata Police Station. Pia imepata kufahamika pia habari zinazotufikia hivi saa hizi ni kana kwamba wameamua kumhamisha toka Lang'ata Police Station wakimwelekeza Karen. Hivi ndivyo hali ilivyo pale Lang'ata. Na barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Robo KE. Habari zinazotufikia hivi sasa ni kana kwamba mwanaharakati Morara Kebaso amepata kutiwa nguvuni kwa mara tena baada ya kisa cha Bomas. Katika tweet yake Morara Kebaso amepata kusema maafisa wa DCI wamemtia baroni kuhusiana na kisa ambacho kilipata kutokea pale Bomas katika public participation, kunradhi, kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais.
Sema huko ndani. Sema Kenya ni yetu. Kenya ni home. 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 Kenya ni home.
Haya ndiyo maneno ambayo Morara Kebaso alipata kuyasema baada ya kuzuiliwa kwake kizimbani. Hivi sasa yuko katika Hadi Police Station ambayo inapatikana mtaa wa Karen. Yeyote anayetaka kumwona inaelekezwa ama inasemekana wana Gen Z tunaweza elekea kule. Usisahau kutupa maoni yako kwenye comment section at ChosenBoyKE.
Itabadilika.
Is there anything you need from us?
From Mercy? Hapana, okay, kama nitalala waniorganizie jacket.
Sawa, lakini tutakuwa tu hapa nje, hatutoki.
Ah, sawa.
Hatutoki.
It shall be well. Ninaamini itabadilika. Naamini itabadilika.
Is there